Kama ambavyo nilivyokuambia mwanzo, mpenzi mtazamaji wa Bongo Trend TV, kwa tuko ndani ya Titanic The Posh ambako hapa wamekuja wasanii tofauti tofauti kwenye birthday party ya mtoto Sabrina, lakini hapa tuko na Hanifa Maulidi aka JIKE la Chui. Dada, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Safi tu, mzima.
Mzima.
Hongera kwanza kunoga na kupendeza.
Asante.
Maana naona mambo si mabaya.
Si unajua tena mambo ishakuwa zindeki.
We, mambo hateki.
Yamedamshi.
Okay, sawa. Kwanza kabisa tuanze moja kwa moja tuingie kwenye kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye tasnia zetu za nanili. Watu wengi wanasema muziki wetu wa taarabu umeshuka. Wewe unaamini kweli kweli kwenye muziki wetu wa taarabu kwamba sasa hivi hauna nguvu kama mara ya kwanza?
Kwenye nini? Kwamba ambao sio wapenzi wanaweza kaongea hivyo, lakini kwa wale ambao wapenzi hawezi kuongea kitu kama hicho. Ndio.
Na jinsi ambavyo sasa hivi mambo yanavyoenda kwamba sasa hivi wasanii wa taarabu, bendi za taarabu wanatoka kwenye bendi wanakuwa wapo, lakini wao wenyewe wanakuwa ndo watangazaji wa vipindi vya taarabu na wao wenyewe ndo wanakuwa ndo waimbaji vipindi vya taarabu. Wewe hii kwako unaishughuliaje kwamba muziki unapanda mnazidi kuushusha?
Yani kama kuna mtu ambaye mwanamuziki wa taarabu amechukuliwa akaenda kwenye redio labda kutangaza, hiyo ni yeye mwenyewe kujiongeza tu, kwa sababu haukatazwi kufanya kazi zingine. Umenielewa? Kwa hiyo taarabu inabaki kuwa pale pale taarabu, lakini kama ameenda kwenye sehemu nyingine ni moja wapo ya kazi tu.
Haoni kwamba nguvu nyingi atakuwa anaitoa kule kwenye kazi nyingine, kwamba huko kwenye muziki atakuwa amestop?
Sasa hapa anaangalia yeye mwenyewe kwamba kunapompa maslahi ni wapi. Umenifahamu hivyo?
Okay.
Sitaki kuingilia sana huko.
Basi sawa, vizuri. Na hii kwamba mtu akiwa anajua kuchamba sana amechukuliwa, amevutwa kwenye kipindi cha taarabu. Mtu ana uswahili sana amevutwa kwenye kipindi cha taarabu. Hii kwako unahisi kwamba itakuongezeeni nyinyi kuendelea kukua katika juu katika upande wa taarabu ama itakuwa inawashusha?
Hiyo kuongea sana ni kipaji chake mtu cha kuongea, haimaanishi kwamba atateremsha taarabu kwa sababu anaongea, au labda kuchamba sana. Sio kwamba wachambaji wote wanatoka kwenye taarabu, wengine wanakuwa wanaongea sana na wanachamba sana na hawako kwenye taarabu. Hivyo
Kwa mwaka 2021 una mambo gani ambayo unahisi mtu ambaye anakufuatilia Hanifa Maulidi Jike la Chui? Hebu tuone cheko lako lile kidogo kwanza. Pambe tu.
kwenye 2021 mimi nimejipanga vizuri tu. Ukiona kwamba miaka yote ambayo nilikuwepo najiendesha mimi mwenyewe, sikuwaza kuwa na meneja. Lakini kwa sasa hivi ukitaka kuangalia niko na meneja wangu ambaye yeye ndo ananiongoza katika njia zangu za taarabu. Kwa sababu mimi ni mpambanaji. Mimi naweza kusema ni mfanyabiashara. Umeona, najitegemea mimi mwenyewe kwa sababu msanii wa taarabu, angalia watu wengi sana ni watu ambao wana bendi, wanaongozwa na watu, japokuwa masponsa hamna, lakini kuna ile uongozi fulani. Lakini mimi kama mimi ni kwamba yani nimejiendeleza mimi mwenyewe mpaka kufikia hapa, nikaona hapana, kazi ili iende lazima kuwepo na meneja. Niko na meneja wangu sasa hivi.
Okay, sawa. Uko na meneja, lakini unaona kuna tofauti kati ulivyokuwa mwenyewe na sasa ambapo kuna meneja?
Utofauti upo kwa sababu mimi mara nyingi sana nilikuwa nikiwepo mwenyewe kama hivi, labda nina kazi sehemu kama hapa nilipo, naweza nikachelewa kidogo. Umeona, si unajua tena wakina mama saluni ama labda vipodozi vyako wewe mwenyewe nyumbani, unaona kwamba siendi saluni, ngoja mimi nijipambe mimi mwenyewe. Kwa hiyo unakuta unachukua muda mrefu sana, hamna mtu ambaye akukuhimiza sana sana, labda mwenye show anaweza kwa Hanifa vipi, Hanifa vipi, umenielewa? Lakini nitakwenda. Lakini sasa ukiwepo na mtu ambaye muongozaji, yani ikifika saa fulani na nusu naomba utoke nje. Umenielewa? Yani toka nje, Hanifa toka nje. Kwa vitu kama hivyo unakuta vinanisaidia hata mimi vinanijenga.
Okay, sawa, hiko ni kitu kizuri pia, lakini kwa mwaka 2020 watu wengi wa 2020, 2021 kuna wadada ambao wapo katika upande wa taarabu wameanzisha bendi zao. Wewe una mpango gani wa wewe kuanzisha bendi yako kama wewe?
Hiyo ni mojawapo ya kupiga hatua, kwa sababu ili kwa msanii ili uendelee, kila mtu tunataka tufike lengo lile, umenielewa? Lakini unaambiwa usikurupuke tu kaanzisha bendi. Inatakiwa kuna mizizi inatakiwa uiweke kwanza, kiasi kwamba hata utakapofika ile sehemu kuna miko, taarabu ina miko yake, umenielewa eh? Kwa sababu mtu ukikurupuka ukianzisha bendi unakuta unawadharau wale wasanii wadogo, umenielewa? Kwa hiyo kuna misingi na mambo ambayo yapo yanatakiwa yawekwe kwanza, kisha ndio uanzishe bendi.
Lakini ukikisema tu kurupuke kwamba mimi tayari hapa naanzisha bendi, kuna mambo mengi sana my dear. Unaweza ni ukawakosea wenzio pasipo na wewe kujua. Ijapokuwa Waswahili sisi waga hatuna shukurani. Unaweza ukamnyenyekea lakini naye akakuona huyu naye, umenielewa eh? Lakini sasa kidogo tujitahidi kuwa na vijitabia ambavyo tukianzisha bendi basi tusiwadharau wenzetu. Hivyo.
Mfalme Mzee Yusuf amerudi mjini.
Ndio.
Unalijua hilo? Naam, kama amerudi Mfalme Mzee Yusuf amerudi mjini. Wewe unaona kuna utofauti wote toka yeye alivyosema amerudi na hapa mpaka sasa amefika?
Sitaki kumzungumzia Mzee Yusuf kwa kweli. Yaani naomba yani Mzee Yusuf abaki kuwa na maisha yake na Jike la Chui abaki kuwa na maisha yangu. Yaani hapa naomba uniulize maswali yanayonihusu mimi Jike la Chui.
Sawa, ulikuwa katika Mashauzi Classic Bendi. Ilikuwaje ukaamua kutoka na kujitegemea mwenyewe na sio kubaki kule?
Yaani kutaka tu kujiendeleza mimi mwenyewe, ni kutaka kujipush mimi mwenyewe. Unapoona kwamba yani hapa inatosha kutumwa, basi jitume. Nafikiri yani wadau wangu wanajua jinsi gani ninavyojituma. Yes.
Kuna maneno yanaongeleka kwamba yakuwa haukutoka kwa uzuri Mashauzi.
Yeah, watu wakiamua kuongea bwana wanaongea tu.
Watu wakasema bwana oh sijui walitupia na virago nje, akamtupia tu madera pembeni sijui. Kuna ukweli wote hapa?
Madela sasa mimi nilikuwa nakaa kwa mtu.
Sasa mimi nashangaa sasa ilikuwaje?
Yaani watu wakiamua kuongea wanaongea. Mimi nilikuwa na kwangu na yeye alikuwa na kwake. Hamna hata mtu aliyemtupia mwenzie madera, kwa sababu unajua mkiwepo marafiki kuna ile kwamba kutembeleana. Leo labda analala kwa Hanifa, kesho labda analala kwa mtu fulani. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa ile kitendo cha kusema labda hatujafikia huko hata siku moja. Hatujawahi kufikia eti kukaa kusema yani wewe mpumbavu au wewe ni mjinga. Haijawahi kutokea hicho kitu. Ni maneno tu ya watu wanatengeneza. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kumbe wa Mbesa limetushuka.
Yaani Wambea wana nguvu sana.
Mbeya kiamua lake linafanikiwa bwana.
Fanikiwa unajua? Si unajua yani mtu aliyesema kwamba mpambe ana nguvu kuliko mwenye mali ana maana yake.
Sawa, sasa nikuulize swali la mwisho ambalo ni jepesi na la uzushi. Unahisi kwa nini mziki wetu wa taarabu wanapenda mama Uswahilini tena mama ambao wameshindikana? Wewe ili unalizungumziaje?
Unajua hata nyimbo zetu pia. Unajua kwa nini Bongo Flava wanapenda watu ambao masista duma nini? Umenielewa? Jinsi wanavyoimba. Na sisi tunaimba tunawalenga sana watu ambao sio Swahili, sio nani peke yake, lakini huu muziki umekaa kama wa kitamaduni fulani, wa Kitanzania fulani. Sasa Watanzania ni nani? Waswahili. Umenielewa? Hao ambao Bongo Flava ni mambo ya nje hayo, sio mambo ya kwetu. Umenielewa? Lakini taarabu ni mambo ya kwetu. Sisi tukoje? Na ndio maana tunaimba kwa jinsi sisi tulivyo. Unaambiwa kwamba mswaki kwako bomu, Colgate Super Glue, umenielewa? Hujaoga mpaka asubuhi, tangia asubuhi wewe hujaoga, hujafanya. Kwa hiyo ukisikia ule wimbo, wewe mwenyewe unaenda kuchukua maji unaenda za kuoga. Umenielewa? Ili mradi uwe msafi uendane na wimbo jinsi unavyoimba, kwamba ule wimbo usikuhusu wewe. Lakini kama wimbo unaimbwa vile, alafu na wewe uko mchafu, ni kwamba hilo la kwako bibi.
Na linakuhusu kwa undani.
Umenielewa? Kuganda bibi. Ushanifahamu lakini hivyo. Kwa hiyo sisi tunaimba nyimbo zetu kulingana na sisi wenyewe wa Tanzania tulivyo. Yeah.
Wale wa kuanika nguo madirishani.
Madirishani vioo viko dirishani, yani kama zopambe kama zote, lakini mtu akitoka hapo anadamshi.
Mpaka leo mwanamke dressing table hana. Anajiangalia kwa jina yaseme kioo.
Pande vya vioo kama vyote.
Kweli hivyo.
Swahilini ndio hivyo.
Kweli mwanamke wa kisasa huyo.
Na sisi watu wa taarabu mara nyingi sio kwamba yani watu wa ambao, yani nikwambie kitu kimoja, hao ambao wanajifanya kwamba ni wazungu wanaiga, lakini haswa asili yetu sisi yani ni huku Swahilini. Ndo maana yake.
Chimbuko la babu na bibi.
Taarabu bibi.
Gonga kidogo basi shoga. Sasa kitu cha mwisho nataka kukuuliza kwa sasa hivi kwamba Mtanzania akiwa ambaye anakutazama sasa kupitia Bongo Trendy TV, akiwa anakuhitaji kwenye kazi zake, pengine ana kashughuli ana kanini, anakupataje?
Mimi ananipata kwa namba 07 08 no, 0715 90 65 89.
Hebu rudia tena hapo.
0715 90 65 89 au 070, Mungu wangu nataka nitaje namba yako nashinda. Hapo si mtana nini mtaedi.
Basi tutaedit, hamna tatizo. Sasa
0687 11 11 96.
0687 11 11 96. Iwe send off, iwe harusi, iwe kitchen party, kumsuta mtu, kumchamba mtu, mambo yote.
Kumloga mtu.
Huko sijafika huko bado.
Okay. Okay, sasa nikuulize kitu ambacho nahisi kitakuwa kidogo kinakuwa na upinzani. Kati ya ukisikia kati ya jike la chui na jike la simba, kuna tofauti gani hapa ambao na kwa nini mkaamua kutumia majina haya?
Utofauti ni utofauti kwa sababu simba ni simba na chui ni chui. Wewe uone hapa kama kuna utofauti? Kwa sababu hata ngozi zao hazifanani. Kwamba huyu ana mabaka, yule mwingine ana manyoya tu. Umenielewa eh? Alafu kila mtu ana ufanisi wake wa kazi. Umenielewa? Kwa hiyo chui atabaki kuwa chui.
Ila hapo kwa tafsiri yako na kwamba chui na simba hawakai pamoja.
Wewe unaonaje hilo?
Yaani hao hawapo maadui siku zote.
Yaani wewe unaonaje hapo?
Hapa kuna kitu hapo. Hapa kuna kitu kimejificha hapa. Simba chui, hapo hawakai pamoja.
Umeona eh?
Kuna dongo hapa.
Hapana.
Au limejificha?
Yaani mimi niseme sijajua wadau kwa nini waliniita chui. Kwa sababu mimi sijajiita mwenyewe. Hivi wewe unaweza ukajiita mwenyewe hali afu ukaitika?
Hamna.
Kwamba watu ndo waliniita, umenielewa? Sasa sijajua walimaanisha nini.
Wapambe nuks. Wapambe wana nguvu.
Sana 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 sana.
Una ndoa?
Mimi sijaolewa ila na mtu
Mnapendana?
vibaya mno.
Kwa kama kwa mtu ambaye anakutaka hapa sasa hivi imekula kwake.
Yeye, yani haiwezekani. Utatumikiaje mabwana wawili kwa wakati mmoja ndugu yangu? Kwa sisi wanawake na wanawake wa Kiafrika utamaduni huo hatuna. Ila tu kama umefanya basi wewe utakuwa kidogo hauko sawa.
Kwa nini waimbaji wengi wa taarabu wanafanya siri mahusiano yao?
Labda kutokana na ndo kama nilivyokuambia, tuna labda tuko katika ile utamaduni ambao wa Kitanzania zaidi. Umenielewa eh? Yaani ile mwingine kuwa sijui unamtambulisha bwana wako kwa baba yako mzazi, yani labda sisi tuko hivyo sana. Ndio maana nakwambia yani wenzetu ambao wanautambulisha, yani wako wanachukulia mambo ya nje zaidi. Umenielewa eh? Sisi tuko ile kulelewa mtoto wa Kiafrika.
Sawa, mtangazaji, tunajua watangazaji wa taarabu wengi wapo, lakini kuna mtangazaji ambaye ni wa muda mrefu zaidi ambaye nahisi ametoa vipaji vingi vya watu, Dida Shaibu, tunamfahamu. Dida kama Dida, wewe ambao mzungumzie leo hii unamzungumziaje?
Dida kumzungumzia yani mimi naweza kumzungumzia mambo mengi sana. Na napenda kusema kwamba watangazaji wote ni wazuri. Umenielewa? Ila sio kwamba labda wao hawatangazi vizuri, wanatangaza vizuri. Ila kwa kuwa umemchagua Dida, nimzungumzie Dida, ni kwamba Dida ni mtu mzuri. Dida ana roho nzuri. Dida ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Dida tumetoka mbali. Dida anajua siri zangu nyingi.
We, tamtafuta
Yaani sijui hata nikwambie kitu gani kuhusu Dida, lakini najikuta yani tukisema nimzungumzie Dida tutakesha.
kwa mazuri aliyokuwa nayo.
Yani sana kwa mimi binafsi sijawahi kuona, yani labda kwa sababu mimi nina ukaribu naye sana. Yani yule mtu muone vile vile mfupi lakini ana roho nzuri.
Maana kuna watu wengine wanamsema sijui dada mfupi Kiomolo, sijui malage ya wapi, mtu dada mfupi kama kisu kibatali, sijui nini, una roho ya peke yako, una roho ya kiume, sijui nini. Hasa mtu ambaye anamsema hivi, pengine unaweza ukawa unamfahamu. Lakini wewe huyo mtu unaweza ukikaa naye hapa na hapa ambaye anamsema Dida na ambaye anasema kwamba yeye hatomsamehe na anabifu naye mpaka kufa, utamzungumziaje wewe?
Yani siwezi kujua kwamba walikerana kitu gani. Kwa hiyo siwezi yule nikamwambia kwamba usimchukie kufa, kwa sababu kuchukia ni nafsi yako wewe mwenyewe. Lakini kwa mimi hakunifanyia kitu kibaya tangu huko nilikotoka. Unajua tangu naanza mziki yeye ndo alinishauri pita hapa, pita hapa, umeacha huku, pita huku, pita huku. Yani mpaka sasa hivi yani naitwa Jike la Chui. Na supporter nimeipata kwake na kwa watangazaji wengine. Umenielewa? Kwa hiyo yani Dida, yani watu tu wajue kwamba yule mtu mumuone ni vile vile, lakini ana roho ya peke yake.
Mashallah.
Ana roho ya peke yake. Yani ana roho ya peke yake. Yani nikiongea hivi namaanisha yani naombeni niishie hapo.
Okay, sawa. Cha mwisho kumwambia mpenzi wako ambacho unahisi kitamfurahisha ambaye anakufuatilia, Hanifa Maulidi, Jike la Chui, Hanifa mtoto mzuri.
Yani naumiza kichwa sana kwa ajili yao. Sana. Yani naumiza kichwa kwa sababu ninapotoa wimbo huu nawaza kwamba mtaani, unajua inanijia ile picha ya mtaani ile kwamba yani nitengeneze kitu gani tena kingine ili wadau wangu.
Wakipate wadau wangu wafurahi. Kwa hiyo wadau wangu napenda kuambia kwamba wananiumiza kichwa ili nifanye kazi ya wao niwafurahishe hivyo, lakini pia wajue kwamba Hanifa sasa hivi siko peke yangu, sijiongozi peke yangu, niko na meneja wangu.
Okay, sawa. Sasa tumalizie kwa kitu kimoja ambacho kwa mfano sasa mimi hapa watu wananisema sema vibaya huko mtaani nini, yule vipi, yule atakuwa vile, yule atakuwa hivi, maneno kibao. Alafu wape songi moja ambayo unahisi litawafikia kupitia wewe.
Leo leo nakutunza shida. Ngoja kwanza nani. Na ufunga mtaa kwako mpenda zogo, ulozoea kuchamba, una mkubwa huna mdogo. Wapi kashikashi zako ngendembwe na madoido, hii sasa dawa yako na hiki ndo kisima cha nyodo. Eti watu wakose raha kuogopa na kodomo, feki na yako mikwara ujulikane nawe umo. Umekutana na kichaa, nisobadili msimamo, na kufanyia balaa hadi njia uione shimo.
Mambo hayo mpenzi mtazamaji wa Bongo Trendy TV, kama ambavyo umesikia. Wewe ukijifanya kichaa, mimi nakufanya mpaka unaona njia, unaona heshima. Uongo?
Habari ndo hiyo, habari bure.
Asante sana kwa muda wako. Huyo alikuwa ni Hanifa Maulidi ambaye ni jike la chui, tulikuwa naye hapa Titanic Zeposhi, Vingunguti Uswahilini ndio tulipozaliwa na ndio tupo leo nyumbani. Nikwambie tu tuendelee kutufuatilia Bongo Trendy TV kupitia YouTube yetu ya channel ya Bongo Trendy TV, lakini pia Instagram page yetu kama Bongo Trendy TV. Nikwambie tu kwa muda huu, asante sana.
Ajabu ya tabia, hata moja nashangaa, uwanjani kakipiga.